Mwanzo hadi mwisho. Ni kwa jina la Yesu, amen. Haleluya!
Amen.
Kama tuko pamoja, tumpigie Bwana Yesu mikono.
If you're together, let's clap our hands for God.
Piga kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Clap for the glory of God.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mbele ya yote namshukuru Mungu sana.
Before anything else, I thank God so much.
Ndugu zangu, Mungu ni mkubwa.
My dears, God is great.
Mungu alisema vita yetu si ya damu na nyama,
God said our battle is not by flesh or blood.
sio vita ya kukunja ngumi na mwenzako,
It's not the battle to fight with your neighbor.
sio maneno kutukanana we na mwenzako,
It's not insulting each other.
sio maneno, sio vita ya kuchomana visu, lakini ni vita ya kiroho.
It's not the battle to knife people. But it's a battle that is spiritual.
Ni vita ambayo we na mie hatuoni.
It's a battle that you and I cannot see.
Unaweza kuwa naikala hapo, lakini haujui vita yenyewe inaendelea katikati yako.
You can be sitting here, but you don't know a battle that's among you.
Haujui komba yenyewe hapo katikati ya Mungu na Shetani.
You don't know the battle that is here that you are inside.
Wewe unajiona unapumua, unaona unatembea, unanunua magari, unajenga manyumba, lakini haujui vita yenye iko inapiganiwa karibu yako.
You just see yourself breathing. You see yourself walking. You buy cars. You build houses. But you don't know the battle that is fighting in you.
Ukijua ufunguliwe kiroho, ujue vita yenye inapigana pale juu yako,
If you could be revealed spiritually to see the battle,
ndugu yangu, utakuwa mtu wa maombi kila siku.
you'll be a person of prayer every single day.
Utakuwa naomba Mungu kila siku.
You'll be praying to God every single day.
Amen, amen.
Amen.
Natoa muda nimshukuru Mungu.
I take this time to thank God.
Mke wangu hizi siku zilipita alikuwa anaumwa sana.
My wife, the past few days, she was sick.
Amen.
Amen.
Nafikiri wengi wenu mnajua alipita kwa maoperasio huko,
But I think all of you know, she went through operations,
lakini operasio alipita, madaktari bado wanakuambia hata vile vitu tulifanya vilikuwa bure tu.
but the operation passed. But the doctor says it's not going well.
Vile tulikuwa tunatafuta hatukuviona.
What we are seeking for, but we couldn't find it.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio walisomea mwili ya mtu.
They have studied about the body of human.
Walisomea wanajua mwili ya mtu jinsi ilivyo.
They know how the body can work.
Lakini wanakuambia wanafanya operation vile wanatafuta hawaoni.
But they said they did operation, but they cannot find something they were searching for.
Lakini wakipima vitu vingine kile walikuwa tafuta kingali kinaonekana kiko ndani.
But something is inside.
Wanafungula mwili ya mtu hawakioni kile kitu.
They open up the body, but they can find what they are looking for.
Vita yenyewe napigana karibu yako.
The battle that's beside you.
Amen.
Amen.
Ilifikia muda wakatuita wakasema hivi, matibabu tukimpatia
Is a time they say this. The medication they give her, it can kill her.
inaweza muua. So na sisi kama daktari hatuwezi riski hicho kitu.
And us as doctor, we cannot risk that thing.
So cha kufanya ni nini?
So the thing that we have to do is the doctor himself is saying that.
Daktari mzima yuko nakwambia tu tuikale tu tuone,
We just have to say like that and see.
eti tukae tu tuone, tusubirie.
We just have to sit and see what can happen.
Maybe miracle itapita hapa inasaidia.
Maybe a miracle can happen to help her.
Nikamuuliza daktari, tusubirie?
I asked the doctor, you have to wait.
Si ulisomea hivi vitu kama ni miaka 7 8.
You have studied this thing about 7 years.
Hakuna njia yoyote ingine?
Is there any other way?
Asema hakuna.
They said there is not.
Tushafanya operation hatukuvipata.
We did the operation, but they couldn't find them.
Hii dawa tuko nayo ni ya nguvu sana.
But this is a really, really complicated case.
Amen.
Amen.
Mama wa watu alisikia vile akaanza, yeye Mungu si ndio kwenda hii sasa.
And my wife, when she heard that, I said, how's it going to be?
Amen.
Amen.
Lakini nikamwambia hivi, usiogope.
But I tell her, don't be afraid.
Mungu ndio iko na neno ya mwisho.
It's God who has the final word.
Amen, amen.
Amen.
Nikamwambia Mungu ndiye iko na neno ya mwisho.
I said to her, God has the final word.
Daktari anaweza kwambia A na B, akakwambia mimi hivi nimeshindwa, lakini subiria neno ya Mungu ya mwisho.
A doctor can tell you A and B. He can say, this I cannot do it. But wait for the word of God.
Kama Mungu ayasema utaenda, hakuna kwenye utaenda.
If God hasn't said that you go, nowhere you can go.
Amen.
Amen.
Wakatupatia tu shurti.
They just give us a shoot.
Mkwetu mnakuya hapa tupime, tukue tunapima tu damu tuangalie kisa anaendelea.
If we come, we can be just testing the blood.
Yaani akosa vile anasema uombe tu Mungu.
It's like they're saying you just have to pray.
Mungu wako mwanaombaka akusaidie.
Just pray to your God who's going to help you.
Sie kazi yetu tu hapa tutakulea tu tukuangalie
As our work, we're going to care for you.
gisi ile kitu iko ndani yako ya tuoni gisi inaendelea.
To see the thing that we cannot see how it's going to be.
Yaani wao waketu wanaiangalia.
They can just be looking for it.
Juu hawana tena uwezo wa kuitoa.
Because they don't have any other way to look for it.
Amen.
Amen.
Nikamwambia tusiogope.
I said to her, don't be afraid.
Tulifanya hii mafungo ya wiki yote.
We did this fasting for whole week.
Hii tulifanya muda wa Pasaka. Nilikuwa niko namwombea huyu mama.
I was praying for her.
Amen.
Amen.
Lakini last week Wednesday,
But last week, Wednesday,
wakati tulienda akapimwa damu lendi,
when she went to do the blood test on Monday, they called her on Wednesday.
bakatupigia simu siku ya tatu. Daktari peka akasema tumepima damu, ile kitu kile tulikuwa naonaona ndani mwili yako hakipo tena.
And the doctor said, we have tested the blood. The thing that I was seeing inside of your body is not there anymore.
Pigia Yesu mikono.
Clap your hand for God. Amen. Amen.
Uko fresh, hauna ugonjwa ndani yako, hauna kitu yoyote inakusumbua.
You are real fresh. You don't have any other sickness inside of you. There's nothing else that can bother you.
Sema amen.
Say amen.
Sasa mimi nikajiuliza,
And I asked myself,
vita tunapiganaka, kumbe hata mtu akigonjwa ile madaktari wanaenda pigana wamtunze, ni vita tu ya kimwili ile ya damu na nyama, lakini kuko Mungu mwenye anatunzaka.
the battle that we are fighting with, even doctor they come, it is just the battle that's physically blood and flesh. But there is a God who can heal.
Hautagusa dawa, hautagusa shindano, hautagusa kitu chochote.
You not take medication, you not take any shots, you not touch anything.
Kwa neno lake tu
Just by his words, everything's finished.
na kitu inapotea.
And that something disappeared.
Sasa daktari alisema vile, mama watu alikuwa yuko ananiangalia tu.
When the doctor said that, my wife was just looking for me.
Nikamwambia mama, unasikia hiyo wanasema?
I said to her, do you hear what they said?
Nasikia baba.
She said, I have heard.
Juu alikuwa ashapoteza tamaa.
And she had lose hope.
Amen, amen.
Amen.
Nikamwambia hivi ndio gisi Mungu anatendaka.
I said to her, this is how God do his work.
Mungu anatendaka mnjia zenye wewe unasahau, ndio kwenye na yeye anaanzia.
God does his work in the way you don't know. That's where he started.
Sema amen, amen.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpigie Mungu wangu mikono jamani.
Clap your hand for my God. Amen.
Na ndio hivyo, Mungu anatulinda usiku na mchana, anatupigania na vitu vingi sana.
God protects us night and day. He's fighting for us for many things.
Ni wajibu wako wewe kuitambua ile kitu, ukuwe na recognize ile makuu ya Mungu anakutendea
It's for you to know, to recognize the greatness of God
na ushukuru.
and to thank Him.
Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa nimeandaa somo,
I have prepared a word,
lakini nilifika hapa vitu vikaharibika.
but when I arrived here, things changed.
Amen.
Amen.
Vitu vikaharibika.
Things were destroyed.
Roho akasema leo hii somo hautafundisha.
The Holy Spirit said, you're not going to teach about this.
Nikiwa nimejiandaa mpaka hapa naikala, nilikuwa tu nikasema ni ile somo nitafundisha.
I came here prepared that I will teach this what I prepared.
Amen.
Amen.
Lakini Roho anasema hautafundisha hiyo somo.
But the Holy Spirit said, you cannot teach this.
Na hivi mimi hapa ninasimama sijui nenda kufundisha.
And here I'm standing here, I don't know what I can teach.
Amen, amen.
Amen.
Lakini tutaenda kusoma maneno ya Mungu.
But you're going to read the word of God.
Alafu tutagusia ile maneno ya Mungu.
And we are going to explain this word.
Haleluya.
Amen.
Tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Yohana.
Let us open our book in the book of John.
Yohana sura yake ya 14.
John chapter 14.
Tutaanzia mstari wa kwanza hadi 6.
We start from verse 1 to 6.
Mwenye na tayari atusomee
The one who's ready can read for us.
14 sura ya kwanza hadi 6.
14, 1 to 6.
Nasoma Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 6. Nasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli wa uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Leo tutaongelea kuhusu njia ya uzima.
Today we're going to talk about the way of life.
Tutaongelea kuhusu njia ya uzima.
We are going to talk about the way of life.
Ukisikia neno njia ya uzima,
If you hear the word about the way of life,
utajiuliza
you ask yourself,
njia ya uzima ni nini?
what is the way of life?
Hata wanafunzi wake walikuwa sema, uko unatuambia njia, hatujui njia.
Even students will say, we don't know the way.
Uko unasema sema tu njia. Eske ni ile njia ya kwenda Yerusalemu au ni njia ya kwenda Yeriko au ni njia ya kwenda Sunday market?
You just say the way. Is the way to go to Jerusalem, or the way to go to Jericho, or the way to go to Sunday markets?
Ni njia ya wapi uko naongelea?
What is the way you're talking about?
Haleluya.
Amen.
Kwa maisha ya mwanadamu kuna njia mbili.
In the life of human, there's two ways.
Zipo njia mbili.
There are two ways.
Kuna njia ya uzima na njia ya upotevu.
There's the way of life and the way of being lost.
Amen.
Amen.
Na hizo njia zote mbili
And those two ways,
ziko kiroho.
they are spiritual.
Ziko kiroho.
They are spiritual.
Si kimwili, hapana.
They are not physical, physically, no.
Ni kiroho.
They are spiritual.
So kama hauko kiroho, hizo njia hautaziona.
So if you are not spiritual, those two ways you cannot see them.
So wewe uko hapa
So you are here,
unapashwa, utakuwa unastahili tu ukuwe uko mnjia moja.
you have to be just on one way.
Hauwezi kuwa hauko mnjia pale.
You cannot just be without the way.
Juu Mungu aliumba kila mwanadamu akamtia pale, akakupatia ruhusa uchague njia peke yako.
If you are with human, God created human and put them there. He gave them the choice to choose a way.
So niko kuhakikisha hapa mahali uliko uko mnjia.
So you have to know where you are. You have a way.
So ni wewe kutambua uko mnjia gani.
It's for you to know which way you are on.
Either uko mnjia ya kwenda uzimani
If you are not in the, you are somewhere on your way of life, or you are on the way to go on fire.
au uko mnjia ya kwenda moto wa milele. Uko mnjia hapo kwenye uko.
You are on one way.
Hauko neutral, hapana.
You are just nowhere, no.
Hauko eti mimi niko kati, hapana.
You cannot say I'm in the middle, no.
Hautasema mimi siyachagua, hapana.
You cannot say I haven't chosen, no.
Ukisema uyachagua, yani ujue hauko njia ya uzima.
If you haven't chosen it, you have to know that you are not on the way of life.
Uko njia ya moto.
You are on the way of fire.
Kila mtu hapa tayari ashakuwa na njia yake.
Everyone here has a way.
Kila mtu yuko na barabara yake.
Everyone has their road to go to.
So ni wewe uchague njia ya wapi unataka utembelee.
It's for you to know which way you have to go to.
Njia ya uzima.
The way of life.
Biblia inaiexplique sana hii njia
The Bible explains about this way,
ambayo ni njia ya uzima.
which is the way of life.
Biblia inaisema kuwa ni njia nyembamba sana.
The Bible says it's really a slim road.
Jua nini Biblia inaexplique hiyo njia kama ni njia ni nyembamba sana?
Why the Bible said that road is really slim?
Kwa sababu ni njia yenye ni ya shida,
Because the way of trouble is the way of issues.
ni njia ya matatizo, ni njia yenye iko na visiki na majiwe.
Is the way that have holes and rocks.
Ndio maana wanasema ni njia kidogo.
That way says a really little road.
Kuko wale wenye walienda kushamba kule manyumbani kwetu,
Is there anyone who went to the place that he can,
kuko walilimaga.
to the farm,
Kuna walimi hapa walilimaga shamba.
who has do any farming work?
Yaani kanisa yetu tuko na wabosi.
We have really boss people.
Hakuna mwaligusaa jembe kaenda lima.
No one went to the farm to farm.
Yeah. Amen.
Amen.
Unaona wakati unaamkia asubuhi kwenda kushamba, mpori kunakuwa tu kwa kitu tu kanjia kake kadogo.
You know, when you wake up in the morning to go to the farm, there will be just a little way to go to.
Ni kale kanjia, yani hautajua kuko miba, hautajua kuko majiwe, hautajua kuko visiki, tena kanakuwa na giza.
It's the way that you don't know if there is worms. You don't know if there's some rocks there. You don't know if there's holes. It's a really little way that is dark.
Kwa wale wanalamkia asubuhi makatrere waenda kushamba.
For those who wake up like 4 a.m. to go to the farms, you will just go there.
Yaani unakuwa uko naenda tu, hauyu mahali uko na kanyaga.
You don't know where you are walking to.
Ni kanjia kadogo.
It's a really little way.
Hiyo ndio mfano ya njia ya mbinguni.
That's like the example of way of heaven.
Sasa hiyo mfano ni the way kiroho pia.
So it is spiritually as well.
Njia ya kiroho iko na shida.
The spiritual way is really troublesome.
Na hizo shida ni zipi sasa?
And those trouble, who are they?
Unatukanwa, ukitenda mema wanakulipa mabaya.
You are being insulted. If you do good, they pay you bad.
Amen.
Amen.
Uko natetewa bila hata uyafanya au yawachokoza.
You don't know, you are being insulted without doing bad.
Mtu anakuona unapita na kitoko yako, unakia unaanza, hey, unaona huyu.
You are working good. They start laughing at you.
Ndio hiyo njia.
That's the way.
Njia ambayo kila mtu yuko na kusema, anakusengenya, anarusha hiki na kile, ndio njia ya uzima.
Is the way that everyone is talking. They are mocked you. They say this and that. That's the way of life.
Sasa Biblia inasema eti ni watu wachache ndio wanaenda kwa hiyo njia.
So the Bible says, few people that they can go to that way.
Kamata mfano na barabara kubwa na ile barabara kidogo ya mpori.
Just take a big road and a little road.
Huo unafika kati unakuta barabara kubwa hizi za magari na makinga, na unakuta sasa kadogo ka hivi kamguru mpori ya mingi.
You find a big road and there's many things there. And you find a little way to go into the farms, into forest.
Soko najiuliza hapa, kila mtu anajuaka nikipita mwaka kadogo
You just ask yourself here. Everyone said, if I pass this little way,
babandi banaweza nitokea huku, banaweza nibana, bananipiga, bananiua, juu ndakuwa niko mipeke.
bandits can come to me. They can beat me or kill me because I'll be alone.
Wacha nipite mwiki barabara kikubwa, hata mtu yote akinigusa ndalalamika, watu watanisaidia.
Let me pass through a big way. Even anyone can touch me, I will shout so anyone can help me.
Sio kulikuwa huko mkambi, kulikuwa barabara moja ilikuwa ni kubwa ya kwenda msiti, na kulikuwa kingine kadogo hivi kanapita hivi, kisha kaenda pita katikati ya makaburi hivi.
I was there in the camp. There was a big road to go to the city, and there was a little road that just passed through. And it went through past to the cemetery.
Hey. Juu pite mwile barabara hivi,
For you to pass through that little road, it's really, you can sweat.
na ndio kalikuwa kaka mzuri kakaribu, lakini sasa juu inapita katikati ya makaburi.
It was a really little way to closer. But because it passed through the cemetery,
Nilikuwa niko napita mle ndani, nikasema Yesu niongoze, Yesu niongoze.
I was passing through it. I was saying, yes, Jesus Christ. Jesus Christ leads me.
Mkale kale ka barabara juu ya nini?
On that little way. Why?
Mkale ka barabara kuko makaburi.
There were cemetery.
Unaweza kutana na mizimu muda wote inakubeba.
You can see demons there that can take you.
Sasa kila yote mwatapita, akwe Mkatolika anakiona Mungu kwa dereva wangu
So everyone can go through that. If they go through that, the Catholic will start praying their prayers.
ndo anapita.
That's where they went.
Mwingine anasema hey, mimi nipite ile barabara kwa makaburi, fadhali nipite hii ya mrefu nipite tu.
And should I go to the cemetery road? I have to go to this long way.
Juu ya nini?
Why?
Anaogopa ile makaburi, anajua mkale ka barabara kitu yoyote inaweza mtokea.
Because I was afraid of the cemetery. So anything can come to you.
Sasa Biblia inasema ni wachache sana, ni wadogo ndio wanapita pale, wenye imani zao ndio wanapita pale.
So the Bible says few people, really few people can come through that way. And they pass through that way.
Wale wako wanapita wanasema kwa jina la Yesu ndio wanapita pale.
And you are passing through Jesus Christ. That's the people who pass through that way.
Wewe ukikuwa mwoga huwezi pita pale.
If you're afraid, you cannot pass through that way.
Unajua Biblia iko tu saa vile ilisoma maisha yetu si wanadamu, iko tu saa vile ilituelewaka si wanadamu mzuri na akili zetu.
You know the Bible. It's like it has learned about our life. It's like he understood us really good.
Biblia inakwambia eti watu wadogo ndio wanapita kwa ile njia kidogo,
The Bible says few people pass through this little way.
na ni kweli.
And it's the truth.
Hata na wewe hapa hapa
Even you.
kuko njia kubwa na njia kidogo, utalolota kupita wapi eh?
There is a big way and a little way. Which way are you going to go to?
Of course utapita mkinjia kenye uko nakutana na wenzako, naona uko hapa tuungane mkono twende.
You pass through a way that you can see people. We go with each other and go.
Lakini ukijua uko nafunga safari ya wewe peke mkale kanjia kadogo, unaanza na maombi kwako.
But if you go alone on that little way, you start praying until only starts.
Amen.
Amen.
Juu ile njia ni kidogo, inayala mateso.
Because that way is little. It's full of troubles.
So ni wewe kusimama,
So it's for you to stand up,
kaza mwendo.
to go.
Na ningekushauri ndugu yangu, usikuwe unakuwa mwepesi kuchagua njia kubwa.
And that's the advice I'm giving you, my dear. Don't be easier to choose the big roads.
Usiwe unakuwa mwepesi kuangalia kitu ya haraka haraka.
Don't be easier to take something that's faster.
Kuwa mwepesi kuangalia kitu yenye ita last long.
You have to be easier to take something that can last long.
Kuwa mwepesi kubeba kitu yenye itakupatia challenge.
That be choose something that can give you a challenge.
Amen, amen.
Amen.
Kitu yenye nakupea challenge ndio inakuweko na kujenga.
Something that can give you a challenge. And that can build you up. Can build you up and make you to go.
Inakujenga, inakufanya unaendelea. Amen.
Amen.
Tusiwe wepesi kuchagua njia nyepesi.
Don't be easy person to take something easy for you.
Chagua njia yenye unaona ni ndefu, as long itakufikisha.
Take something that can be longer for you. As long as that can make you go.
Usiogope na visiki kwa mule.
Don't be afraid of the challenges.
Amen.
Amen.
Hamuelewi kitu.
You don't know this thing, you don't understand.
Amen, amen.
Amen.
Njia ya uzima.
The way of life.
The way unaisikia tu unaiona nomo.
As you hear it, you will see it.
Biblia inasema watakatifu wa Kristo kamili
The Bible said the Christian, the holiest one,
Ndio wanapita kwa ile njia na ndio watakuwa tayari kumwona Mungu.
They are the one who go through that way. And they'll be the one ready to see God.
Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Jesus said, I'm the way of truth and life.
Mtu hawezi kuja kwa Baba kama apiti kwangu.
No one can come to the Father without pass through me first.
Eske uko Mkristo kamili kweli?
Are you really a Christian?
Ulishaacha kutukanana?
Have you stopped insulting people?
Ushaacha kusema uongo?
Have you stopped lying?
Ulishaacha kufanya vitu vyenye havieleweki mbele za Mungu?
Have you stopped doing something that's not good before God?
Ulishaacha kusengenya?
Have you stopped doing something bad to people?
Juu vitu saa hivyo tunaviona ni vya kawaida, na tunaviona ni vya kawaida juu vinafanyika mubarabara kubwa, vinafanyika mwile barabara, kila mtu yuko na kuona.
Because things that you see is normal. And you see as not because it can go to the big road. It's a benefit to the road and everyone can see.
Unaona mtu fulani anasengenya juu na wako mwile barabara kubwa na wewe unasengenya.
You see someone say bad things because you're on the big road and you are also say bad things against people.
Unaona mtu mwile barabara kubwa anasema uongo, unaambia bwana, tukamatishane mkono twende pamoja, mnaenda mnasema bongo.
You see someone speak lying. You say, let us go together. And you continue to say lies.
Unakuta mtu mbishi, mtu wa kupigana, unamuunga mkono, twende tuendelee bwana, juu mwe wote mko mbarabara kubwa, hakuna wa kusikia aibu tena, hakuna wa kuogopa tena, ni kwa sababu mwe wote mko mwile njia kubwa.
You find someone who smokers to fight people. And you go to them and say, let us continue. Because you're on the big road. No one can be ashamed. No one can be afraid. Because you're all on the big road.
Eske ushaingia mbarabara yako ya kidogo, unapigwa na mateso, we peke unanyamaza, huyu anakutusi unanyamaza,
Have you passed on your little way? To be in the challenges by yourself. Someone insults you and you stay quiet.
unajikaza tu, nasema Mungu nisaidie naendelee.
You just say, God help me.
Juu watu kama hao ndio Mungu anasema ndio watamwona Mungu.
Because God said people like this that will see God.
Watu kama wale ndio Yesu alisema watakuja kwake.
And Jesus said they will come to him.
Sasa wewe ukikuwa mwile njia kubwa hautakuna kotaenda.
If you're on the big road, there's no way you can go to.
Tutabakiaka kwa na kila dimanche tunaikala kuviti, tunajaza viti na tunaviona ni vya kawaida tu.
You just come on Sunday to fill the church. And you see that's normal thing.
Lakini uko mbarabara yako, uko mbarabara ya wenzako.
But you're not on your way. You're on the way of others.
Kwa wengine mnakia hata kanisa eti juu niende tu, mwenzangu anaenda na mimi niende tu.
Some people come to church because they are friends at church. They come.
Mnaungana na mwenzako mnaingia mbarabara wa mkubwa.
They come with a friend and they say, let us go to church.
Kwa mwingine anakia kanisa, leo niliuza nguo ya mpya, nende nimuoneshe mtu fulani.
Some people say, I bought a new clothes. Let me go show this person.
Unaungana na ule mwenzako mtu fulani, mnaenda mkile kibarabara kenu.
You go with your person to go on your big road.
Eske ushawahi jitolea uingie kwanza wewe peke barabara yako kidogo, ufanye kwanza wewe peke hata mafungo siku tatu, usiambie hata mtu, usikuwe hata mtu mwatajua.
Have you made yourself to go on your fast without telling anyone?
Fanya tu siku zako tatu ile bila kukula, omba Mungu.
You just take 3 days without eating, just pray to your God.
Hapana.
No.
Batu kama wale ndio wako barabara sahihi.
You just go on the big road because they are on the road.
Juu ya nini wako wanamtafuta Mungu kila wakati?
Because they are seeking God every single day.
Fanya vitu yako kisiri.
You have to make your way secret.
Omba Mungu spiritual kisiri, endelea na safari yako.
Pray to God spiritually and go on your way.
Nikikia napiga kitoko yangu kama nani kiato ni ya uchafu,
If I came with a dirty shoes, just continue on your journey.
endelea yako na safari. Ule mwatakunja shingo kwa mwenzake, ona ule baba, ona ule baba, achana naye,
The one who come to look to see, just let them go.
endelea we.
Continue.
Sasa shida yetu hapa,
Because our problem here, when you hear someone saying bad thing to you, I heard someone say something bad about me.
ukishasikia mwenzako alisema bwana, nilisikia vitu fulani, vitu fulani, vitu fulani, ujumbe kikufikia, juna wewe uko barabara yako, bali uendelee na safari yako.
And why you did this? Because you're on their way. Instead of you to go with your journey,
Unasema hata watu hawezi nionea hivi, unageuka, ngoja nikome, usinizoee.
you say, these people cannot just see me like this. You check the way. You say, don't say something bad for me about again.
Unatoka mwile barabara yako ilikuwa hemo,
And you go again, you left your way, and you go on the big road.
unajiunga barabara kubwa. Amen, amen.
Amen.
Jana tulikuwa kufete,
Yesterday I was at the party,
tushakaa kuviti hivi, niko na mama hapa.
and we're sitting down. I had this woman beside me. Oh, I was with my wife.
Sorry, no? Nilisema mama, ningesema bibi yangu.
I was with my wife.
Alafu bibi yangu akasimama akatoka akaenda nje.
And my wife stood up and she went outside.
Kukakuja mwingine mama.
There was another woman.
Anza nyorosha ile kiti.
And she took the chair.
Nikamwambia kwa upole, mama, kuko mtu hapa.
I said, calmly, there's a person sitting here.
Ngo hapa kumulikana hapa.
She said, here, this place
Ni fasi ya nini? Alisema nini? Ni fasi ya mama Kilo.
is the place of Mama Kilo.
Sasa alisema ni fasi ya mama Kilo,
When she said it's the place of Mama Kilo,
nikanyamaza.
I stayed quiet.
Amen.
Amen.
Nikasema basi tutavurugana hapa na huyu mama.
I said, I was going to fight with her.
Ile neno yangu mwa nishasema inatosha.
I have said something that and that's enough.
Nishamwambia hapa kuna mtu.
I said to her, there's someone here sitting here.
Akasema hapa hii fasi ni ya mama Kilo.
She said, this is the place of Mama Kilo.
Nikanyamaza.
And I stayed quiet.
Akaikaa, tukaendelea kabisa na mimi niko pale.
And she sat down. And we continued sitting there.
Mama yuko aniangalia, tunaendelea.
And just continued there.
Sasa mke wangu alikuya, fasi yake washaibeba.
And when my wife came in, and she found out that her place was still taken.
Amen, amen.
Amen.
Juu na yeko mwile njia nyembamba,
And because she was on the little way, she stayed quiet as well.
akajinyamazia yake, akaenda akasimama pembeni.
She went to stand up beside.
Nikamwambia mama, njoo kae fasi yako.
I said to my wife, come sit to my place.
Mimi nikasimama.
And I stood up.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakati nilisimama, nikasema kabisa huku pembeni walikuwa wananiona, waliniona nilisimama.
When I stood up, I stood up really at the back end, yeah.
Sasa naangalia hivi, naangalia hivi.
And when I look and I look,
Mimi mwenyewe mroho nikasema sasa hii vest nishapiga, lakini niko nasimama tu hapa kweli.
and I say, I'm just staying quiet like this.
Amen.
Amen.
Wacha angalia nishapiga vest.
I say, I wear a good outfit.
Lakini ninasimama.
Should I just stay like this, standing up?
Amen, amen.
Amen.
Lakini tuko Wakristo wachaguliwa.
But we are chosen Christians.
Biblia inasema pia wazazi waheshimie.
The Bible says you have to respect your parents.
Nikasema unafanya right thing.
I say I did the right thing.
Usione mtu anasimama, kuna vita na kuaga huku.
There's something inside.
Amen.
Amen.
Sio mwambie mama toke.
I say, should I just say?
Mwingine anakuambia vumilia, ni mama tu.
But my heart says, just say, that's a chair.
Si ni kiti tu. Roho ingine ananiambia basi wewe ndio kwa protokoli.
But one heart says, just go.
Amen.
Amen. No.
Vita kwa mingi.
The battle was too much.
Wewe ndio kwa protokoli basi.
You have to be a protocol.
Simama simama hapa uone haya.
You just stay here and you don't have nothing to do.
Hao wewe mwambie tu mama simame fasi yako.
Maybe go to that woman to stand up.
Nikavumilia nikasimama.
I just stayed quiet.
Piga piga macho nikaona na mimi kiti iko wazi.
And I saw one chair was open.
Kauliza kuna mtu hapa?
And I asked them, is there any person here?
Sema hapana.
And they say no.
Nikakaa hapa.
And I sat there.
Amen.
Amen.
Na before nende nikae hapo, sa ule mama sasa aliona nasimama sana.
And before going sitting there, when that woman saw me standing up, I don't know if it's the heart of God who went inside of her.
Si kama ni roho wa Mungu alimwingilia tuyuki. Yeye peke yake tena.
By herself, she said, brother, brother, please come sit down.
Kanita baba baba. Njoo kae, njoo kae. Amen.
Amen.
Ambia njoo kae baba.
She said, come sit down.
Nikamwambia mama niko sawa.
I said, no.
Akasema hapana, njoo kae fasi yako.
She said, no, just come sit down at your place.
Akasimama tena kule kiti, akaenda zake.
And she stood up from that chair and she went outside.
Amen.
Amen.
Mimi nikarudia pale.
And I went back.
Nasema hivi juu ya nini?
What did I say about this?
Kuna muda fulani vitu vinatokea tu.
There's something that can happen.
Usikuwe sharp kusema eti sitaki nionewe.
Don't be faster to say, don't just see me like this.
Hautanishusha chini hivi, hapana.
You cannot take me down.
Kuna vitu vingine nyamaza.
Some other things have to stay quiet.
Kwa sababu uko mwile njia nyembamba.
Because you are on that little way.
Vumilia.
Just stay quiet, stay calm.
Let it go.
Let it go. Acha iende.
Mungu yeye peke atasimama pale atakupigania.
God will be there to fight for you.
Sasa yule mama alikala.
When that woman sat down, I was praying to God.
Nilikuwa niko naomba Mungu. Kasema Mungu nisaidie.
I said, God, help me.
Mama Gabriela asikie kiwasha hapa.
Mama Gabriel cannot come to put the fire here.
Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa nasema kabisa Mungu nisaidie.
I was praying to God, God, please help.
Juu kiti yake niliweka sakoshi yake Mama Gabriela na kulikuwa nguo ya mtoto pale.
Because there was a bag there, her bag. And there was a clothes of the child.
Ule mama akatoa yeye akapaikala.
That woman took it and she sat down.
Nikasema Mungu nisaidie Mama Gabriela asikie kiwasha hapa.
I said, God, please help Mama Gabriel not let the fire come here.
Juu Mama Gabriela labda anaweza akiambia mama hii nafasi yangu.
Because Mama Gabriel said, this is my place.
Simama, simama wewe.
Stand up.
Nikasema Mungu saidie.
I said, God help.
Mungu na akatumika, mama watu alikuya akaangalia, washika nafasi yangu.
And God help her. She said, oh, they're all taking my place. And she stayed quiet.
Akajinyamazia yake. Mungu alisikia maombi yangu.
God heard my prayer.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukichagua njia yenye iko nyembamba,
If you choose the way that's slim,
iko na kaamani kake fulani.
there is a peace that comes with it.
Kaamani kenye hutasumbuliwa na mtu.
A peace that you cannot be bothered with anything.
Utaenda we peke, ukijaribiwa utasimama we peke, ukiumizwa utajikaza we peke.
You go by yourself. If you're in a challenge, you be by yourself. If you hurt, you be by yourself.
Na hiyo ndo Ukristo yenye Yesu anataka aone.
And that's the Christian that Jesus wants.
Hiyo ndo kuamua ya mzuri yenye Yesu anataka aone.
That's a good choice that Jesus wants.
Chukua decision yenye inakuamulia vitu vizuri.
Take a decision that can come with good things.
Usikuwe tu mwepesi kuonewa kidogo unaonewa.
Don't be easy thing to be a person who fights a lot.
Kwa mwingine yeye akionewa kidogo tu kilio.
Some people just fight and they start crying.
Dunia mzima inajua kama alionewa.
The whole world, they say this person is not treating good.
Niona rafiki yangu yeye akiingia akijihusisha mii vitu vya kupendana pendana,
I have my friend. If she's in love,
bakimwachi
if they left him,
hiyo siku WhatsApp mzima na yua.
that day the whole WhatsApp will know.
Amen.
Amen.
Unasikia anza kusukumia manani matitre pale.
He starts sending the title.
Eti wanaume tafuta mwanamke wa kumcha Mungu.
You have to find a wife who is in God.
Achana na hivi mwanamke vipita njia.
These people just go on the way.
Sasa pale kisha sukuma ile neno, kila sekonde iko nafungula stati, angalia kama yule mwanamke ashasoma ile neno aliandika.
And when he has sent that word, anyone who will open up the status, they know to see if the girl has seen the status.
Mungu atusamee sana.
May God forgive us.
Kila sekonde anafungua.
The day when they open,
Ex wangu anafungula ile stati.
my ex has not opened the status.
Anaandika kingine.
He will write again something.
Kuna mwanamke wengine hivi vinaonekana tu.
Women that you can see them,
Anakuwa anaangalia hayasoma.
and they say, she hasn't read it.
Hayasoma.
She hasn't read it.
Ukifanyia tu kwa kitu unapenda dunia mzima juu.
And if something has happened to you, you just want the whole world to know.
Kuna vitu vingine vikifanyika, hiyo ni safari yako ya Ukristo.
There's something when they happen, that's for you as a Christian.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo ni vita yako upigane.
That's your battle that you're inside.
Na hapo watu utakuwa uko njia sahihi.
And that's where you be on the right way.
Ukijikwaa unaanguka.
If you fall down, just stand up and continue on your journey.
Amka tena. Endelea na safari yako. Kuwa samie.
Be like me.
Nasema pana ile njia barabara na miguu hapana, afadhali kaka kidogo.
I say, no, that road with walking, I will go to this little road.
Sana ile ya kidogo sasa juu ni kabarabara kanapita kwa makaburi.
And that little way, because it's the way that passed through the cemetery,
Ushafika unategemea ndeza kutana na mizimu makaburi.
I said, maybe I will see demons there.
Unaanzia maombi kwako.
You start to pray on the start.
Mungu nisaidie.
God help me.
Mungu nisaidie.
God help me.
Unarusha mguu ya kwanza.
And when you take the first step,
Unafika karibu unaanza ona msalaba makaburi kule.
and you start seeing the cross on the cemetery, you start praying again.
Unakaza maombi mkiroho. Na ndio kesi uko naendelea.
And that's how you're continuing.
Usione makaburi useme ukimbie, hapana.
Don't see the cemetery and say, I will go back.
Unaona makaburi na unasema Mungu saidia.
No. You see the cemetery and say, God help me.
Na ndio gisi unaendelea.
And that's how you continue.
Wacha niwape mfano mmoja ya mwisho.
Let me give you a last example.
Mimi na mzee wangu tulikuwa hapo mkambi.
I was in the camp.
Ilikuwa siku moja tulikuwa tumelala usiku.
It was at night we were sleeping.
Hiyo kambi yetu ilikuwa ni kambi ya kutisha sana.
That camp was really scary.
Sasa juu toke nje usiku
So for you to go outside at night, it was really a big work.
ilikuwa ni kazi. Ulikuwa unakutana na vitu vyenye utawiawahi ona.
You find something that you haven't seen in your life.
Amen, amen.
Amen.
Sasa tulikuwa tuko mnyumba moja sote.
So we were in the house together.
Tukasikilizanaga tu familia si wote.
And we agree in the family.
Bwana, ukitaka uende nje usiku, usiende we peke.
If you want to go outside at night, don't go by yourself.
Lamusha mwenzako yuko karibu, mwende naye nje.
Wake up someone next to you to go together outside.
Usipimage uende we peke.
Don't ever go by yourself outside.
Ipokuwa sana mile usiku, muda wa masaa 8 usiku.
Sometimes like 2 a.m.
Nikashikwa na haja.
and I have the need to go outside.
Nikasema ndaamsha banani sasa?
I said, who am I going to wake?
Mimi ndo kaka wa nyumba.
I am the big brother in the house.
Sitaamsha mdogo wangu Bea.
I cannot wake up my little sister.
Sitaamsha mdogo wangu Cecilia nishindikize.
I cannot wake up my little sister to wake me to go me outside.
Nikaenda nikapiga hodi kwa mzee.
And I went to my father.
Mzee, huku vitu haviko sawa, nishindikize nje.
Father, please accompany me to go outside.
Mzee akasema, wewe watoto mwana waambiaka.
The father said, I tell you.
Akasema papa, twende nje.
I said to my father, let us go outside.
Amen.
Amen.
Mzee wa watu nakakia anajikokota nje.
And my father just come outside.
Tukaenda nje sote.
And we went outside together.
Sasa kwenye choo yetu ilikuwa na nyumba.
So where the toilet and the house were, it was a big way.
Nikasafari.
Amen, amen.
Amen.
Ni kasafari kidogo.
It's just a little bit of journey.
Salamu hiyo wakati walikuwa wamepanda mihindi, ukiona kanjia kahivi kanapita humu mihindi, unasema hata siwezi pita mwaka njia mipeke.
Because they were in the farm. When you see a little way, you say, I will not go through this way alone.
Juu kulikuwa wamwizi wanajificha mio mamihindi, unapita tu kanjia kahivi tu wanatia choo kule, Unatia kabisa juu, afu zisikuwe zinakuja kunyumba.
Because there were thieves. And when you go there, there's a toilet at the back. They didn't want the smell to go through their houses.
Tunaamka ile usiku, mzee wangu akasema hapana, Espoir, kule ni mbali.
And they wake up at night. The father said, that way is too far.
Amen, amen.
Amen.
Kule ni mbali,
That way is too far.
zunguka tu hapa nyuma ya nyumba.
Just let us go in the circle here at home.
Haleluya!
Amen.
Ndio napatia story ya kweli.
I'm just give you, it's the truth. It's a reality.
Tukazunguka kabisa, mimi na yeye nyuma ya nyumba,
We went through at the back of the house.
nikamaliza haja yangu.
I finished my needs.
Amen, amen.
Amen.
Tunamaliza tu hivi, kulikuwa barabara moja kubwa sasa, ilikuwa inanyoroka hivi, ndio mahali tulikuwa tunashotea maji.
When we just finished, there was this big road that was going straight. That's where we were going to take water.
Kukatokea watu hawa watatu
There were three people. Three people.
wamevaa kanzu ya mweupe sawa Waislamu, nyeupe, alafu inafunika sura yote hivi, wanainama.
They were wearing white robes like Muslims. Really white robes. And their face was closed. And they was bowing down like this.
Amen, amen.
Amen.
Hii ni historia, reality niko nawaambia.
This is the truth. This is the truth I'm telling you. It's a reality.
Wanapiga step moja kwa nyingine, moja kwa nyingine.
They took one step and two steps. One and two.
Sisi tulikatana ile shortcut.
So we didn't want to take the shortcut.
Mzee aliona mindi iko mingi na giza, akasema kule ni mbali, akanambia kuja huku nyuma ya karibu.
And Father said, that way is too far. He said, let us go to the way that's closer.
Sasa tuko pale na huko kibarabara kia mkuu, najua kulikuwa barabara kubwa, so huko naona kila kitu.
And we saw that that was a big road. So you can see everything.
Sasa tukaona watu watatu wa mababa ndio wanakuja, wako wanapiga step moja kwa nyingine, hakuna mwenye popote, wako vile vile.
So we saw those three people were coming. They were taking one step to another. They are together.
Nikamwambia mzee, unaona wale watu?
I said, Father, do you see those people?
Amen, amen. Mzee akasema wako wapi?
Amen. The father said, where are they?
Akasema angalia kwa barabara fasi ya bomba.
I said, look at the road.
Mzee akaangalia, akasema nawaona.
The father said, I see them.
Nikasema mzee, twende.
I said, let us go.
Mzee akasema hapana, ilikuwa tuone wale ni wanani.
The father said, we have to see who are they.
Nikamwambia mzee, twende, usiogope, si uko na mimi.
I said, let us go. Don't be afraid, we are with me.
Tunaona wale ni wanani.
To see who are they.
Nao wanakia piga na paa, beko wanatufuata, beko nakia kwetu.
And they're still taking a step. They are coming closer to us.
Amen, amen.
Amen.
Mzee wangu alikuwa Muislamu, sitawaficha, alikuwa Muislamu.
My father was Muslim. I'm not hiding to you.
Akasema Espoir, tunangoja.
He said, we wait.
Tukasubiria.
We wait.
Na mimi nasi niko na papa karibu, ndaogopa nini?
And I said, I am with my father. Why would I be afraid?
Kisha mwambia twende, papa nakatana.
He said, let us go, but he didn't want to go.
Tukasubiria sasa pale.
And we wait there.
Tulipenda njia ya kunani shortcut.
We wanted to take a shortcut.
Tukangoja.
And we wait there.
Ngoja.
Wait.
Wanafika metre 2-3.
There was like 2 meters or 3 meters to us.
Watu watingiziki, vichwa yao iko chini, mikono iko nyuma hivi, paa moja kwa nyingine.
People were not shaken. Their faces bowing down. Their hands are at the back. They see take one step to another.
Mzee akaanza sasa, nyie ni wanani?
And my father started. Who are you?
Kimya.
They stay quiet.
Nyie ni wanani?
Who are you?
Mbona muongei?
Why are you not talking?
Mbona mnavaa vya mweupe?
Why are you wearing white clothes?
Nyie ni wanani?
Who are you?
Na mimi niko huku karibu na mzee, nishabana nguo hivi.
And I just really holding my clothes.
Amen, amen.
Amen.
Bali watu wako business yao, hatujui.
Those people were on their businesses. We don't know.
Sasa sisi tuko pale, tuko tunauliza tu nyie ni wanani?
And us, we are there. We're just asking them, who are you?
Wale watu wakajipitia yao, hatuoni sura, hatuoni kichwa, ni kanzu ya mweupe wanafunika hivi,
And they were just passing. We don't see the face. We don't know, didn't see the head. They're just white robe and they are hiding.
wako zao busy, wako napita.
And they're bowing down and just go.
Hii ni true story.
That's the truth.
Sasa walipita tu,
When they pass,
wanatuachaka ni metre 3-4,
and like just 1 meter, 3 meters, 4 meters,
kulikia kapepo aka mviringo.
there was a tornado.
Amen.
Amen.
Usiku kukakia kapepo sasa, miinda ianza fanya fuyo,
At night, there was a tornado. And it was like making noises.
kukakia pepo.
There was a tornado.
Tulisikia hizi nywele hizi wanazikokota, wanazinyanyua hivi, tunakosa vile tuko tunanyanyuliwa.
We feel our hairs. It's like we were taking up.
Hii ni story iko kweli.
That's the truth.
Tukasikia nywele zinakokoteka,
It's like someone was holding our hair and they were pushing it up.
Sijawahi sikia mzee wangu akitaja jina la Yesu.
I never heard my father say the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ni Muislamu, sijawahi sikia akitaja jina la Yesu.
He's a Muslim. I never heard him say the name of Jesus.
Lakini pale ilikuwa kwa jina la Yesu.
But that he was saying, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are dying.
Mama Espoir, kwa jina la Yesu tunakufa. Kwa jina la Yesu tunakufa.
In the name of Jesus, we are dying.
Koma koma, na mbio akaniacha pale mbio.
And he left me there and he run.
Na mimi nabakia pale niko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And I was saying that in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Na mie mbio.
And I run.
Tunaingia mnyumba sasa.
And he went in the house.
Espoir, usiwahi nilamusha tena usiku.
Never, he said to me, never wake me again at night.
Hii ikuwe mwanzo na mwisho.
This has to be the first and the last time.
Sitatokaka nje tena.
I will never go outside again.
Na ni kweli, kuanzia hapo programu ikabadilika.
And that's the truth. Since that day, the program changed.
Baada ya kulamsha mwenzako mwende nje, tukakamata kibido tukakata.
Instead of walking your friends go outside, you have to take a bottle and cut it.
Amen, amen.
Amen.
Tukakamata kibido tukakata.
We take a bottle and cut it.
Tukasema ukisikia haja yako
And if you need to go to the toilet, you have to use that bottle and finish it.
unamalizia. Haleluya.
Amen.
Unamalizia.
Finish it there.
Ukimalizia hapa asubuhi sana tunatoa tunaenda mwanga choo.
If you finish it there, in the morning, we take it and put it in the toilet.
Mungu atusaidie sana.
May God help her, help us.
Haleluya.
Amen.
Unabidi uchague njia gani
You have to choose which way, where you are.
uko. Ukiona njia ndogo unaidharau.
If you see a small way and you are just seeing that place, you will go to a big road,
Ukienda jitupa njia kubwa, ujue mwiyo njia kubwa itakuaibisha, itakuletea matatizo.
and that can make you be ashamed. It will bring you issues.
Njia kubwa inaaibishanaga sana.
A big way is really bad.
Bakikuita wendo msengenyaji
If they say you are the one who say bad things in the Brisbane,
mkubwa Brisbane, utapata heshima wapi?
where are you going to find respect?
Kila matakuwa nakuona nasema ule mama,
You say that mother, that father.
ule baba. Na siku hizi unajua kwa wao wanasengenya.
You know, there's people who say,
Niko na jamaa yangu mwana ongeaka.
I have a brother who speak.
Anakwambia pia anajua kila shida ya kila mtu Brisbane.
He said, I know every issue of everyone in Brisbane.
Njia kubwa kila siku inakutilishaga aibu.
A big word can make you be embarrassed.
Nenda mkanjia kadogo.
But if you go on a small way, you have to be alone there.
Kuwa we peke pale. Mafanikio yatakuja baadaye.
Prosperity will come after.
Sema amen, amen.
Say amen.
Pita njia kidogo.
Just go on a small way.
Achana na njia kubwa.
Just let it go the big way.
Njia kubwa itakupeleka motoni.
The big road can take you in the bad places.
Tukisoma hapa kitabu cha Mathayo.
If you read in the book of Matthew,
Mathayo sura yake ya 7
Matthew chapter 7,
tunaanzia 13 hadi 14.
we start from 13 to 14.
Mathayo 7, 13, 14.
Matthew 7, 13 to 14.
Inasema hivi.
It says this.
Mathayo 7, 13 hadi 14 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni pana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waiendao njia hiyo ni wachache sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Njia kubwa itakubeba moto.
The big road can take you on fire.
Kila siku ukijiingiza muma argument, mumavurugu ya kimwili itakuingiza mumoto tu.
Every day when you go to the destruction, where you go to the fire,
Hakuna mazuri ndani yake.
there's no good inside of it.
Ukikuwa metre wa kujua kupigana,
If you are the master to fight people,
iko siku utakutanana na mwenye atakupiga tu, na hiyo ndio itakuwa malipo yako.
there is a day you find someone who will beat you up, and that will be your salary.
Lakini kumbuka kuchagua njia nyembamba.
But remember to take the narrow road.
Kubali wakutukane.
Accept to be insulted.
Usijifanye wewe nao unajua ongea, kubali.
Don't make yourself that you are the one who knows how to talk.
Kubali wakutukane.
Accept when people insult you.
Kubali wakuseme vibaya.
Accept when they say something bad to you.
Kubali wakufanyizie kila aina yoyote wanapenda.
Accept when they do something they want to do.
Lakini ujue mwisho wako.
But you have to know your end.
Mwisho wako uko sawa.
Your end is Good.
Mwisho wako huko naenda mwisho mzuri.
You have a good end.
Lakini ukikuwa mtu wa kusema mimi sipandiwagi juu,
If you are a person say, I don't accept anything.
ukikuwa mtu wa kukozi probleme kwa wenzako, ukikuwa mtu wa kutafutaka maneno, ukikuwa mtu wa kutafuta vurugu, ninakwambia ndugu yangu, hiyo vurugu iko siku utaona dunia iko moto.
If you are a person who gossip to others, if you are a person to find something, to find something that can be troublesome to people, I'm telling you, there's one day you see the world is against you.
Unajiona wewe ndio beautiful lady Brisbane yote,
You find yourself, you are a beautiful girl.
hausikii wazazi.
You don't listen to your parents.
We ule ukiona bwanaume unajipandisha yulu,
When you see men, you make yourself be known.
dunia itakugeukia tu.
The world will be against you one day.
We huyo mwanaume ukiona mwanamke
And you men, when you see women, you don't listen anymore.
hausikii tena, unajitia wewe ndio unajua ongea, unajionesha wewe ndio uko na pesa ya kuonga mwanamke, lakini jua ipo siku tu dunia itakugeukia tu.
You find yourself, you make yourself like you know how to talk. You say, I have money for women. But just know one day the world will be against you.
Ipo siku.
There's one day.
Jumu ile njia mkubwa hakunaga siri.
Because that white road, there's no a secret.
Pitia mwile njia yako ya wewe peke.
You have to go to the way that you're by yourself.
Bakisema uko mchafu, vumilia.
If they say you are dirty, just stay patient.
Bakisema unanukaga, vumilia.
They say you smell bad, just stay patient.
Bakisema uko maskini, vumilia.
They say you are poor, just stay patient.
Tia focus yako kwa Mungu.
Just put your focus on God.
Wewe kama Mkristo inabidi kuwe njia moja.
You as a Christian, you have to be on one way.
Inabidi kuwe njia moja.
You have to be on one way.
Hautasema siyachagua njia, hapana.
You cannot say, I haven't chosen a way, no.
Unapaswa ukuwe na njia.
You have to have a way.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let us just bow our heads.
Jiulize ni njia gani uko wewe?
Just ask yourself, which way am I on?
Eske uko njia ya Mungu au